Mashabiki ni kama vile hawajapenda kitu ambacho Diamond Platnumz amekionyesha hadharani kwenda kwa Hamisa Mobetto, licha ya kwamba Diamond hakumtagi ama hakuonyesha dhahiri kwamba name face ni Hamisa Mobetto, lakini kuna namna fulani kitu kikizungumzwa alafu kijumlisha na mambo ambayo yanakuwa yakiendelea mitandaoni na tumekuwa tukiyashuhudia moja kwa moja, hata ilifanyike jambo unajua tu kabisa kwamba kwa kuwa amefanya mtu huyu basi moja kwa moja litakuwa linamwendea mtu fulani. Sasa bana, kile kitu mara baada ya kutokea siku ya jana, wengi sana wameonyesha ile hali ya kutokupenda na wamekuwa wakimwambia Diamond Platnumz tena kwa kutumia vichambo kweli kweli, wengine kumtusi, wengine kumwambia kwamba hapana, kwa kweli mbona kuna watu ambao wanalea watoto ambao sio wao na wamekaa kimya, iweje wewe star mkubwa una expose hivyo vitu? Ni kama sasa unamharibia Hamisa Mobetto ama ni kama ni nini? Unajua kuna vitu vingi sana vimejitokeza, na hii si mpya, ni ile ile ambayo nimekusogezea hapa siku ya jana nikakujuza kuhusiana na kile ambacho Diamond Platnumz alikiandika pale kwa maana ya kucomment kwenye posti ya Millard Ayo aliyokuwa anamzungumzia waziri wa afya Ummy Mwalimu mara baada ya kuzungumza na watu wa maabara pale alipokuwa ametembelea pale kwa kufanya ufunguzi na vitu vingine kama hivyo. Na katika harakati hizo mheshimiwa akatoa tamko huku akitoa rai kwa wale wauguzi ama kwa wale wafanyakazi pale kusema kwamba wawe waadilifu, watoe majibu yenye uaminifu, bana mtu ajue kabisa ni kweli kama wake ama sio wake kuliko kudanganya. Sasa kile kitu Diamond Platnumz akakiappreciate kuonyesha kwamba yeye ni muhanga ama yeye ni moja kati ya watu ambao walidanganywa majibu. Sasa mtu ukifikiria kwamba je, ni nani huyu anayemzungumzia, moja kwa moja unaenda kwa Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba yeye ndiye ambaye story nyingi sana zinamhusu kwa upande huo wa DNA, mara mtoto sio wao, mara ukoo haulazimishwi, mara nini. Sasa kitu kile bana, kumbe watu wengi sana hawajapenda namna ambavyo Diamond Platnumz amejibu vile hadharani. Wengine wameshauri ama wengine walipenda tu kwamba Diamond angenyamaza zake kimya, hakukuwa na haja ya kuweza yeye kusema vile, unajua yani hakukuwa na haja yeye kucomment pale, kwa sababu alicomment na kuandika bora useme. Yani anamwambia mheshimiwa bora useme. Ina maana yeye kama muhanga naona vitu kama hivyo vimezidi, yeye kama yeye tayari ameshafanyiwa kitu kama hiko, means kuna yani means wa hao watu wafanyakazi hao wanakuwa hawako waaminifu. Ndio maana kuna wengine mpaka wakamshauri Diamond, wakamwambia kwamba Diamond, embu nenda basi wewe kafanye vipimo Marekani ama katika nchi nyingine, kwa sababu huku Bongo kuna namna fulani ya vitu ambavyo anavifanya sio vizuri. Sasa bana, hii imetokea tena kwa mara nyingine tena kwenye posti ya Mama Dangote. Mama Dangote aliweza kushare posti yake tu akiwa na wamama mbalimbali, alafu kwenye hiyo posti Diamond Platnumz akacomment makopa makopa. Alivyo comment, kuna watu ambao wakamfuata pale Diamond Platnumz na kuendelea kumchimba ama na kuendelea kumchamba na kuendelea kumsema juu ya kile ambacho amekifanya kwa mtoto huyu Dylan. Kuna huyu hapa kaandika akamwambia Diamond, wewe Diamond, ameandika Diamond Platnumz amemtag akamwambia wewe kaka, kuchamba kiumbe cha Mwenyezi Mungu hivyo unakosea sana. Mbona unasaidia watu ambao hata haujasingiziwa nao? Hivi huwa uwazi wewe mwenyewe hukuwa na baba rasmi? Mbona umetoboa? Unafikiri ukimdharau huyo mtoto hutatoboa? Uko hivi kibongobongo. Watu huwa hawapendi vya kurithi na vya kurithi huwa havidumu. Tunaona mtu alida na vitu vyake vinabaki. Unakuwa yani anamaanisha kwamba alikuwa na vitu vyake na vitu vyake vikabaki history, kwa maana kwamba mtu unaweza ukawa na vitu alafu hivyo vitu vikawa ni historia baadaye utakapotoka katika ulimwengu huo. Kwa hiyo akaendelea kuandika kwamba kama unamchamba Dylan ukitegemea unafuta urithi kwako, anafuata urithi kwako, umefeli bro. Alafu mwanamume uliyeenda jando huwa ukisingiziwa unakaa kimya na unalea ukifuatilia. Mbona watu wengi tu hawaishi na mababa halisi? Hicho unachokifanya hata kitufurahishi baadhi ya watu. Anyway, akili ni nywele, kila mtu ana zake. Tumeshajua sio wa kwako, basi imeisha hiyo, hakuna jipya chini ya jua. Kwa ni kama alikuwa anamwasa Diamond Platnumz kwa kitendo ambacho amekifanya. Ajue kabisa kwamba anafanya kwa kiumbe ambacho hakina hatia, yani kiumbe cha Mwenyezi Mungu, unaona? Yani ni kama amemchamba yule mtoto, sio Hamisa Mobetto tu, bali ni kama amemchamba yule mtoto kwa kuweka ile dhana ya kwamba nimesingiziwa mtoto, na hiyo yote ni kwa sababu Hamisa Mobetto anataka huyu mtoto arithi.
Kwa sababu end of the day ni mtoto ndiye ambaye pale anarithi, si kwamba ni mama. Lakini urithi wa mtoto na maana mama naye anafanya nini? Anagain, kwa sababu hakuna mtu ambaye anapenda mtoto wake aweze kuishi maisha mabaya baadaye. Kwa hiyo ni kama amemwambia kwamba hiko ambacho unakifikiria wewe ni kwamba unamchamba Dylan, unamdharau, unamkataa kwa sababu unajua kwamba amefuata urithi kwako, na hiko kitu ni kama umefeli. Kumbuka kwamba vya kurithi huwa havidumu. Ni wangapi wamerithi lakini bado havijadumu? Yaani unarithi alafu baadaye kinakuja kinaisha. Unajua, lakini kile ambacho wewe umekitafuta mwenyewe, kile ambacho wewe ni chako, hakika kinaweza kikaishi kwa namna moja ama nyingine, unaelewa? Kwa watu wengi sana, yani akiwemo na huyo jamaa amemsema, amemwambia kwamba mbona hata wewe pia hukuwa na baba rasmi umetoboa. Bana, mbona yule mzee Abdul hata kama mnasema kwamba hakukulea, mbona kwa upande wake anasema kwamba alikulea na kumbe hakuwa mtoto wake. Ina maana yeye wanamwambia kwamba wewe mwanaume kama yani kwa maana ya kwamba ungetulia tu, yani ungemute, ungelea mtoto wako, kwa sababu wapo ambao wanasingiziwa na wanakuwa wanakaa kimya tu, wanalea huku wakiendelea kufanya uchunguzi chini chini. Sasa wewe unachokifanya hiko hakifurahishi watu wengi, na unaweza ukafanya nini? Yani kwa namna moja ama nyingine unaweza ukapoteza hata mashabiki, kwa sababu mtu anavyolalamika hivi ina maana kuna hadhi fulani ambayo tayari ameshamshusha Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndo hivyo. Ehe, huku wengine wakimshambulia huyu mtu ambaye amemwambia Diamond kitu hiko, anamwambia kwa hiyo unamlazimisha kulea mtoto sio wake. Huku na wengine kumbe wameappreciate na wamependa Diamond Platnumz kitu ambacho amekifanya, huku wengine wakisema kwamba hapana, kweli kabisa kitu ambacho amekifanya si kizuri. Yaani kitu ambacho umekifanya si kizuri. Angalia kabisa kwamba huyo ni mtoto ambaye hana hatia, ungenyamaza tu, hakukuwa na ulazima wewe kufanya hivyo vitu vyote hadharani, mngekaa tu mngeamaliza kimya kimya, lakini kufanya hivyo ni kama unazidi kumuumbua Hamisa Mobetto hadharani, lakini pia hata huyo mtoto pia unamtengenezea mazingira gani? Unafahamu hivi vitu vinaishi. End of the day, ama siku kadri zinavyozidi kwenda, mtoto huyo hivi vitu vikiendelea kutunzwa, mtoto atakuwa na ataona, na bila shaka sasa hivi anaweza kusoma. Sema tu ndo vile kwa anaweza kaonyesha, unaona huyu Diamond Platnumz baba yako anafanya vitu kama hivi, kwa sababu mpaka sasa hivi yani haeleweki. Lakini mpaka Diamond Platnumz kusema hivyo, kwa maana ya kwamba yani kututhibitishia kwamba amedanganywa na Hamisa Mobetto kwenye DNA, ni kwamba ana uhakika kabisa kwa kitu ambacho anakizungumza. Na hata kwa upande mwingine ukimtazama Dylan ni kweli hayupo upande wao, kwa maana ya kwamba ukimtazama Dylan ni kweli sura zile za kina Tiffah, za kina Nillan, za kina Nasibu haiko kwa Dylan. Sema ipo siku mwenyewe Diamond Platnumz atatokea kwenye vyombo vya habari na kuweka kila kitu wazi, lakini kwa hiki ambacho anazidi kukionyesha ni dhahiri kabisa kwamba Hamisa Mobetto amempiga na kitu kizito. Sasa je, kulikuwa na ulazima wa Diamond kuendelea kudhihirisha haya? Kwa nini basi asiyamalize chini chini tu kuliko kuyaweka hivi? Si ni kama anamuumiza huyu mtoto, ni kama anamdhihaki, ni kama anamchamba sasa hata huyo Dylan. Sababu kitendo cha yeye kukataa hivi ni kama anaona urithi wake utaenda sehemu ambayo sio. Unaelewa? Sasa kile ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu ambacho hata hajui, na ndio maana kuna wengine wanasema hata kama basi wewe fanya tu. Na ndio maana mpaka leo hii kuna wengine wanamwambia Diamond Platnumz, hata kama umeshamgundua baba yako, basi fanya kwa mzee Abdul. Unakaaje, unaishije kuona mzee wako ambaye kweli kabisa pengine hata ni kweli alilea mimba yako hata kama sio yake yeye, unajua alikulea, alikuwa na mama yako, mmeishi vizuri. Kwa nini basi usionyeshe ule upendo? Mbona Darling unamsupport? Mbona Queen Darling bado uko naye? Kwa hiyo kuna namna fulani bado tu angeendelea kumlea huyu mtoto na kumpenda hata kama sio wake, huku akiendelea kufanya vitu vingine taratibu kuliko naye kuweka chuki, yani kama anavyofanya Mama Dangote na vitu vingine kama hivyo. Wewe una mtazamo gani juu ya hilo, ama una kipi cha kumshauri Diamond Platnumz katika hili, hata kama ukweli ndio huo? Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph.